Chomoza, a hub of hope.
Mbele yako ninaye kaka yangu Emmnauel Mgogo, mtumishi wa Mungu ambaye nina takribani zaidi ya kama miaka 5 kama sio 4 sijapata nafasi ya kuzungumza naye, lakini leo imempendeza Mungu kuweza kuwepo hapa kwa ajili ya kuzungumza mawili matatu. Karibu sana brother.
Nashukuru sana Jim.
Hongera kwa huduma.
Asante.
Wewe ni mtu ambaye mkimya sana. Huu kimya ni wa kuzaliwa ama ni wa kujifanyisha? Sio mwongeaji.
Nina maeneo yangu ninayoongea. Kwa mfano kama leo tutaongea sana. Lakini nje ya yale majukumu yangu yanayopaswa kuongea, naonaga sipaswi kuongea. Labda ndio maana naonekana mkimya.
Okay.
Ndio.
Nimeona umefanya kolabo na Samuel, somebody Samuel.
Ya Samuel Kasebele.
Samuel nani? Kasebele.
Yes.
Light ningejua.
Light ungejua.
Hilo ndo kubwa ambalo mimi lilisababisha kusema no, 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 no. Natamani kuzungumza na kaka sasa.
Wow.
Kwa sababu kuna maneno uliyasema mule. Unajua nyinyi mnawezekana mnaimba, mmepewa tu labda kipaji cha kuandika hivi, alafu ukaandika, ukamaliza tu ukaimba, ukasema Yesu naiweka wakfu hii ifike mjini, kwa maana watu waweze kuijua na kuisikia. Mimi nilipoisikia, mimi napenda mziki mzuri. Yaani mimi simpendi mwimbaji always, ila napenda product anaotoa, sio mwimbaji.
Okay, nimekuelewa.
Ehe, iwekwe hivyo.
Nimekuelewa.
Sio mwimbaji, napenda product anayotoa. Kwa akitoa product nzuri, lazima nitaisupport. Akitoa product ya kawaida, nitajua hii ni ya kawaida. Akitoa kabisa ndo kabisa, nitamwacha kama alivyo. Sitadili naye. Sasa wakati nasikiza maneno, inahitaji ukomavu kuona uzuri ndani ya mtu mbaya. Mtu akitenda dhambi, fukuza dhambi, usimfukuze mtu.
Fukuza dhambi. Sifukuze.
Uliwaza nini? Tuanzie hapo.
Ni maneno ya kichungaji. Ni maneno ya kichungaji, na tukianza na mchungaji mkuu ambaye ni Yesu Kristo. Kwa sababu yeye kwa kutuchunga ambako ni kutulea na kutulinda, haangalii tu madhaifu yetu. Anaangalia pia uzuri ambao unaweza ukaja kesho. Mara nyingi watu wanakujua Jimmy kwa historia yako mpaka leo, lakini hawawezi kukuelezea utakavyokuwa baadaye. Kwa hiyo wanaweza kukutathmini kwa jana yako na leo, kwa makosa yako ya jana na leo, lakini kesho wajue ni nani. Yesu Kristo ndiye pekee ambaye hata kama leo una madudu, lakini anaona baada ya miaka 10 utakuwa mtu wa maana. Anaweza kukupa heshima. Kwa yeye hakufukuzi kwa sababu ya haya mabaya. Atayaacha yaondoke, anakuacha wewe kwa sababu anajua you are somebody baadaye. Kwa hiyo nikajifunza kwamba hata sisi katika jamii, mtu akikosea ni vizuri ukadili na kosa au ukaseparate kati ya kosa na mtu. Kama ambavyo wewe unasema umeanza, unapenda uimbaji, sio mwimbaji. Inawezekana mwimbaji akawa na vitu ambavyo wewe hauvipendi, lakini product ndio unayoipenda. Kwa katika mtazamo huo nikaona kwamba okay, mtu akitenda dhambi, especially kwenye makanisa yetu, wewe umesema umezaliwa kanisani. Nakumbuka miaka ya nyuma mtu alikuwa akitenda dhambi anatengwa, anafukuzwa. Lakini nikajiuliza, kama Yesu alimuokoa akamleta, na kanisani ni mahali ambapo watu wanatengenezwa, wengine itachukua muda warekebishike. Je, tukimfukuza na kumpeleka kule nje tunamsaidia au na Mungu anatuonaje?
Naomba tugonge cheers kuna hilo. Karibu.
Kwa hiyo nikaona ni busara kama mtu akitenda dhambi tuanze kushughulika na kile kuliko yeye, lakini tukimfukuza moja kwa moja tunamrudisha tena kule mbali ambako hatuwezi tena kumtoa. Kwa hiyo ndio maana nikasema kuona uzuri wa mtu, kuona uzuri ndani ya mtu mbaya inahitaji ukomavu.
Ukomavu.
Wakati wengine wanaona huyu hafai, wewe ukaona huyu ni mwema. Tuchukulie mfano wa Sauli mfalme aliyekuwa amemwasi Mungu na mtoto wake anaitwa Jonathan. Mtazamo waliokuwa nao kwa Daudi.
Sauli alikuwa anamuona Daudi ni mtu ambaye anakuja kupindua ufalme wake. Anaona ni mtu ambaye hafai, kwa anamwataka. Lakini mwanae Jonathan alikuwa haoni hivyo. Katika mabaya mengi ambayo baba yake anaona, yeye alikuwa anaona kitu chema ndani ya Daudi. Hata kama anaona huyu jamaa akija kuchukua nafasi baba yangu atatolewa na sisi ikulu tutakuwa hatuna haki tena ya kurithi. Kwa Jonathan aliona uzuri ndani ya ubaya wa Daudi. Ni kama mtu anayeona maji kwenye jangwa.
Emmnauel Mgogo na Daniel Mgogo hawa ni ndugu?
Ni ndugu, yes.
Tupatie hapo kidogo ya historia ikoje.
Emmnauel Mgogo na Daniel Mgogo ni ndugu.
Huyu Daniel Mgogo ni pastor.
Yes, ni mchungaji na mhubiri, ni mtu maarufu sana kwa mahubiri yake.
Ndio. Sana.
Ni ndugu yangu, tuna share, babu zetu ni ndugu. Kwa hiyo ni kusema ukichana damu ya Daniel na ya kwangu lazima utakuta kuna vinasaba mle vinafanana.
Vipo mule vinafanana.
Yeah, ni kaka yangu.
Mmesha kukutana hivi huwa sometimes mnaongea?
Tunakutana sana na hata wiki mbili zilizopita tulikuwa naye Arusha kwenye kongamano. Tumehubiri maeneo mengi pamoja. Tunatembeleana nyumbani kwake na kufahamu, anafahamu nyumbani kwangu. Ni ndugu.
Nimefurahi sana. Wewe ni mtu ambaye sio wa kuonekana kwenye matamasha, kwenye event, inasababishwa na umri uliokuwa nao, kwa sababu mfano inawezekana kuna event za waimbaji fulani hawa, upcoming artist hawa ambao sitaki kuwa mention, lakini unawafahamu. Sikuoni ukichangamana nao. Hilo la kwanza. Sio kwa ubaya, kwa uzuri tu. Lakini sikuoni ni mtu ambaye hata kwenye Instagram umeingia, sidhani kama ni mwaka huu, ni mwaka jana, ni mwaka huu. No, ni mwaka jana, I think so, ni mwaka jana. Lakini posti zako sio mtu wa kuposti. Lakini jina lako mimi nalijua ni kubwa. Kuna miaka nilikaa Nairobi nikalisikia jina lako vizuri. Kwa nini iko hivyo kwako?
Nikiri vitu viwili. Kimoja ni mapungufu, kingine ni hulka. Labda naweza kusema na kingine pia ni namna ambavyo nachukulia hayo matukio. Nikianzia kwenye kushiriki matukio ya waimbaji, hasa kwenye matamasha. Mimi nadhani kila mwimbaji ana namna yake. Mimi nina mialiko mingi sana ya mikutano kuliko matamasha. Sasa hiyo ni namna ambayo Mungu mwenyewe pengine ameiweka. Nikisema hapa nikumbuke lini nimekaribishwa kwenye tamasha, sikumbuki ni lini. Na hata pengine event hizo zikiwepo mjini, unajikuta ni wiki ambayo mimi nina ratiba ya kwenda mahali, aidha nina kongamano, nina semina. Sasa unapima kwamba uzito uko wapi, nikahudumu kwa watu ambao nitawahudumia wiki nzima ama kwa unaona nachukulia uzito sana kwenye matukio kama hayo ya Injili. Nadhani hilo nitakuwa nimelijibu kwa sura hiyo. Lakini kwenye swala Jimmy la kuhusu mitandao lazima nikiri. Mimi sijawa mtu ambaye najua sana vitu vya mtandao. Ingawa kazi zangu zinahusisha hayo mambo na hiyo imepelekea watu wengi kuniuliza swali hilo. Mfano, umezungumza kuhusu Instagram. Ni kweli. Wakati wa nyuma hata vitu vinavyoitwa Instagram, Facebook na mimi nilikuwa sijui. Lazima niseme ukweli. Unajua watu wanaweza kadhani labda ukiwa maarufu wewe unajua vitu vingi. Ndio maana tunahitaji watu wanaojua. Mimi kwenye Instagram kabisa kwa kwanza kupata kauelewa kidogo ni mwaka jana. Kwamba kwa sababu nilikuwa hata unajua kutag, mimi sielewi kutag ni kitu gani. Nazungumza kwa uwazi kwa sababu mimi ndo Mgogo sasa. Ili kama kuna mtu anaona hapa tunaweza kumsaidia. Kwa hiyo ilikuwa hivyo, lakini kuhusu kuposti posti vitu sijui, inawezekana ni huruka yangu. Mimi kama sioni umuhimu wa kuposti kitu huwa siposti. Kwa mfano, nikitaka kuposti picha najiuliza kwa nini naposti picha? Ili wanaoona waseme nini? Mfano labda nasafiri. Let's say nimefika airport au niko kwenye basi naenda kwenye mkutano, naambia mtu niko kwenye basi. Ili iwe nini sasa? Yaani huyu anayenitazama aniombee au okay, kanisani kwangu mimi wananiombea. Sasa sijajua kama hulka hii ni nzuri, lakini huwa sipendi kama hakuna umuhimu wa kuposti hicho ninachotaka kuposti. Huwa sifanyi kitu kama hicho. Kama nina jambo la muhimu nasukumwa, naona kabisa jamii inaweza ikanufaika, na kwa sababu posti kiposti Jimmy inakaa miaka yote kama hujaifuta. Maana kama ulikuwa ni ujinga watu watakuja kujua, tulikuwa na mzee mmoja alikuwa anaweka vitu vya ajabu kweli kweli. So mimi niko hivyo, Kama ni upungufu pengine nitabidi nisaidiwe kwamba labda nahitaji hivi na hivi. Lakini kwenye kipengele cha udhaifu, kwenye swala la media mimi sijawa vizuri sana na nahitaji mtu, kwa sababu najikutaga mimi mwenyewe nikae mbele za Mungu, nitafute ujumbe, niandike, niende studio, niombe, nije kucheza na mtandao. Nadhani nahitaji mtu anayeweza kunisaidia kwenye kipengele hiki, kwa sababu kina unakuta kuna wakati unajaribu, ukikutana na wajuzi wanakuambia ndio ulifanya hivi. Nakumbuka nishawahi funguaga account za Instagram nyingi sana. Kila account ikawa inaenda inafutika, baadaye nikaja nikamwambia no, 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 fanya hivi 1 2 3. Kwa ni kitu kama hicho. Naam, naomba kuwasilisha.
Asante. Hiyo ni fursa umeitoa kwa watu na nadhani tukimaliza nitakupa watu sahihi wa kukusaidia.
Amen. Amen.
Turudi hapa Juni 16, 2014 ndipo ambako ulifungua akaunti yako, channel yako ya YouTube. Ulipozungumzia ukasema mimi ni mgeni katika hayo. Nimewahi kufanya interview hapa na Jafet wa Zabron nikimuuliza imekunufaisha vipi YouTube account. Akaniambia kiukweli tunashukuru Mungu kwa sasa tumepata kipato ambacho tunaweza hata tukamjengea mama yetu kutokana na kazi zetu. Na wameweza hata kufanya event miaka kidogo hapo miwili nyuma kama sio mwaka mmoja, ikawasaidia. Kwako nikiona 2014, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21 ni miaka 8. Imekusaidia kiasi gani?
Jimmy, nikujibu kama ifuatavyo, kama nilivyosema mwanzoni. Tangu nimefungua akaunti yangu moja, nilifungua wakati wa giza kwangu nikiwa sielewi mambo haya. Mwanzoni tulikuwa tunajua YouTube ni platform ambayo unaweka tu nyimbo, watu wanachukua, wanabarikiwa. Sikujua mimi kama ni kuna hela au kuna biashara huko. Kwa toka nimeifungua 2014 nimeanza kuja kujua kwamba kuna kitu kinapatikana huko mwaka 2017.
Okay.
Umeona? Hapo katikati nishawahi kutana na mtu, yes, MT.
Kwa hiyo ni miaka 3 nyuma ilikuwa empty tu hapo.
Na nakumbuka wakati huo nilikuwa nimetoa Msikilize Mungu na nikawa nimeingia mkataba na kampuni moja, dada moja anaitwa Rehema. Huyo tuliingia naye mkataba wa kusambaza, yes, sasa yeye tuliingia mkataba wa kusambaza DVD yangu kwa Kenya.
Kunisikiza kule.
Sasa na pia tukaingia mkataba wa zile caller tunes, ndio hizo sijisikiza na vitu gani, nikapewa advance yangu. Ule mkataba ulikuwa ni
Ilikuwa milioni ngapi? Kama hutojali. Hela zinapita.
haikufika milioni.
Sawa.
Kwa sababu ilikuwa ni kama advance kwamba baadaye tutaendelea.
Okay.
Lakini kwenye ule mkataba, kwa sababu wakati ule mimi nilikuwa sijui mambo ya YouTube. Inaonekana kwa sababu ilikuwa ni wa Kiingereza. Mimi nilichokuwa najua sinasambaza DVD. So ilikuwa ukipewa tu mambo haya kuto kupitia pitia sana vitu. Mimi nikasign tu pale copy kadhaa. Inaonekana ndani ya ule mkataba kulikuwa na kipengele kinachowaruhusu wao na kuwapa haki ya kusambaza pia kwenye platform kama YouTube. Hata kama nilisoma wakati huo, sikuwa naelewa YouTube ni kitu gani na je kuna faida. So nimekuja mimi kushtuka mwaka 2017. Ni katika hali ya masikitiko. Imagine unapokuwa unajua kwamba da, hivi kumbe hawa watu walishapiga hela kupitia kazi yangu namna hii. Narudije? Nilijaribu kufanya fujo za hapa na pale kwamba jamani hivi na hivi, lakini nikagundua moja, ilikuwa ni wakati mimi ni mjinga, nilikuwa sijui. Pili, mkataba unatakiwa msovu kesi kwa sheria za Kenya. Manake uende Kenya ukatafute mwanasheria wa Kenya. Ukienda mahakamani msovu kwa kupitia lugha ya Kiingereza. Hujui, utafute mtu. Nikaona is a long process na tayari na nyimbo zingine. So hiyo nikaiacha. Ni safari yangu ya mitandao sasa hivi. Nipoacha nikakutana na mtu mwingine, naomba nisimtaje jina kwa sababu alikuwa ni mtu ninayemfahamu sana, lakini naye nilipokutana naye akanielekeza kwa sehemu. Nakumbuka wakati huo nimefanya album na Ambwene. Tukaingiza, akaniambia bwana kuna moja bita kuna faida. Akanisaidia kufungua account. Tukaenda, niliishia kupata nadhani kwa 370,000. Cheki hiyo. Baadaye huyo mtu sikumpata tena mpaka leo, na akafunga hiyo account. Nadhani nilikuwa nimefika kama subscriber kama 11,000. Nikamtafuta sikumpata. Nikasema okay, ni safari. Manake naye alinifungua sehemu akanipiga. Kutoka hapo nikaanza kuwa muoga sasa. Kwa sababu huyo mtu nilimuunganisha na waimbaji wengine, baadaye wakanijia juu kwamba bwana kumbe tudanganya, so nikaacha. Nipo
Ni mtu ambaye yuko kwenye hii tasnia yetu ya gospel hapa.
Yupo, ni Mtanzania, ni ndugu yangu, ni Mnyakyusa, ni rafiki yangu, namfahamu.
Basi tuishie hapo.
Lakini sitaki kumtaja kwa sababu nishamsamehe.
Endelea.
Baadaye nikaja nikatulia hapo katikati 2017, nikaja nikaingia mkataba na watu wa Ngoma.
Hapo unamzungumzia Clemo na Alas.
Sijajua kama ndo hao watu wa Ngoma, kama ni hao nadhani ndo hivyo.
Ni marafiki zangu sana, nawafahamu vizuri sana.
Okay. Ngoma tulienda vizuri.
Uliingia, ulienda kule Nairobi ama ilikuwa ni hapa Dar?
No. Kuna mtu ambaye aliniunganisha hapa Dar.
Hapa Dar. Kwa sababu kuna kipindi alikuwa anasimamia MX. MX. Baadaye MX ametoka, sasa hivi najua anasimamia somebody anaitwa Kerry.
Okay.
Kwa hiyo sasa nataka nijue ulimuona huyo ama ulimuona mtu mwingine anaitwa, naye pale kulikuwa kuna mtu mwingine anaitwa okay, tuendelee.
Siwakumbuki majina, lakini nilipata namba zao, nikawa request mkataba, wakanitumia kwa email. Kwa nikautoa, nika sign, nikautuma tena, tukaingia hivyo. Agreement ilikuwa nzuri. Kidogo kuanzia kwenye Ngoma ndo nilianza kuona kumbe unaweza ukapata 400,000, 5, 6. Umeona, ikaenda. Lakini si unajua kadri unavyokuwa unaenda unakuwa unajua haki zako fulani. Kwa baadaye nikaona okay, unafunguka kwa sababu ilikuwa pasenti fulani unapewa, pasenti fulani wanapata.
Unafunguka macho taratibu taratibu. Achukua.
Sasa mimi nika nataka kujua hii pasenti ninayopewa ni ya hela gani? Kwamba bwana hiyo hela tuliokutumia ndo pasenti 70. Sasa mimi nikaa nataka kujua ukweli kwamba hii kweli ndo pasenti 70 ya hela ipi? Kwa nini siambiwe kwamba tumepata milioni 2? Kila mtu apige hesabu ya pasenti 70 kwamba na mimi nijue lakini nikaona mbona inakuwa kimya?
Kama kuna kitu ukielewi hivi.
Mbona siambiwi ile real figure? So baada ya kwanza kufuatilia nikaona hapana, nisirudi kwenye ugomvi kule nyuma na watu kama wale, sitaki kugombana na kila mtu kwenye safari yangu. Nikaamua kwanza kutafuta maarifa mwenyewe, nikaja nikapata maarifa mengine ambayo kwamba bwana unaweza kusimamia akaunti yako mwenyewe. So nikaingia, nikawaomba na kuwashukuru watu wa Ngoma kwa muda ambao tumeenda nao. Wakanielewa, ingawa kuna vitu vingine vilikuwa hapa na pale kama unavyojua, lakini tuliachana kwa amani. Hapo sasa nikawa nimepata mwanya wa kuweza kusimamia akaunti yangu mwenyewe. Kwa maana pesa yangu sasa haipiti kwa mtu yeyote, na kwa najua ni kiasi, hata kama ni kidogo, lakini najua ni changu.
Yeah. Kama hutojali, imekunufaisha kwa kiasi gani toka hapo ulipotoka? Yaani mfano leo unaweza kusema Jimmy, mimi kwa mwezi angalau nikienda nikitoa ama kwa miezi miwili naweza nikapata milioni 1, milioni 2 at least. Naona ile kuhangaika kwangu kote at least.
Of course, ingawa sio kiwango kikubwa, lakini namshukuru Mungu kwamba kwa sehemu moja YouTube imekuwa sehemu ya kuendesha maisha yangu. Hata kama sina mialiko, ukizingatia wakati huu wa corona tangu mwaka jana, mialiko ni adimu. Nasema je, isingekuwa kakipande haka kanatema angalau cheche kidogo mambo yangekuwaje? Ingawa Mungu ana namna nyingi za kutulea, lakini nikiri kwamba sitasema kuhusiana na figa, lakini nikiri kwamba napata kiwango kile ambacho kinatosha kwa mahitaji ya familia yangu na naweza kufanya kwa kitu fulani kwa kitu fulani, ingawa si katika ukubwa kwamba unaweza ukapata hela ambayo unaweza ukaamua sasa ufanye miradi yako, utimize kitu fulani. Bado sijafikia huko na I'm still struggling. Kwamba ni pesa ambayo ndio unaweza ukafanya kitu lakini si kikubwa, ila unaweza ikaanzisha msingi kwamba ukafanya hiki, lakini si katika ukubwa. Kwa mfano leo naweza nikawa na tamani kufanya kitu ambacho kinaitwa kama wanaofanya wenzetu wa secular music, wanaanzisha lebo. Unaona kwa mfano unafanya collab na hao wadogo, wakati mwingine huwa natamani nikae nao muwe kama team, alete idea yake, umwambie hivi. Sasa ukishaanza kukaa na watu, manake lazima wahudumie, ufanye hivi. Lakini unakuta ukiangalia msingi wako wa capital, ukicheki pale YouTube na kale kamwaliko, ukanapiga mahesabu kwenye familia hivi, unaona kwa unabaki na passion lakini huna nguvu ya kifedha, kiuchumi kukufanya ufanye hicho ambacho unakifanya. Lakini nikiri kwamba YouTube kwa nilipofikia inafanya vizuri, ingawa si sana kama ambavyo ningependa.
Nimesikia unasomea uchungaji. Why?
Na vitu vingi sana, kwa sababu mbele yangu namuona Mgogo ambaye ni kiongozi wa huduma fulani kubwa. Mbele yangu naona kuna wito wa kufungua huduma binafsi, kwa maana kitu ambacho wengi wanakiita uchungaji, kwa sababu naona comment nyingi za watu, na si comment tu, hata mimi najisikia hivyo.
Ni kitu ambacho huwa nikikifanya na feel happy. Yani kukaa na watu niwaambie hivi niwaambie hivi. So kuna mengi, lakini unaweza tu kuona kwamba kama naanza kusomea hichi kitu, si kwamba sijui neno la Mungu, najua, lakini ili uwe specific, hata kama siku ukisimama mbele ya watu uwe usifanye makosa yale ambayo ni unaweza ukayaepuka. Kuna vitu natakiwa uende kwenye system usome, uone kwamba kuna moja mbili tatu. Na kwa kweli naona ni njema.
Mwaka wa ngapi sasa huu?
Niko mwaka wa kwanza.
Uko mwaka wa kwanza. Okay, Mungu akupiganie uimalize hiyo.
Amen.
Uimalize salama. Wewe ni baba mwenye familia.
Amen.
Una watoto wawili nimeambiwa. Kama sitakosea, kama sio wawili basi nimeambiwa watatu.
Na watoto wengi kwa sasa hivi yuko mmoja.
Kwa sasa hivi yuko.
Ila wengi wako viunoni.
Wengi wako wapi?
Viunoni.
Hongera sana.
Asante.
Hongera sana.
Asante.
Maisha ya ndoa unayaonaje?
Maisha ya ndoa kwangu mimi na mke wangu ni mazuri. Ni mazuri kwa sababu tumekuwa tuki-experience watu wengi wakishaoa. Ndoa kama ikikaa vibaya, Jimmy, huduma huwa inakwama. Mimi nimeoa 2015. Kwa hiyo ni mwaka wangu wa 6.
Eh?
Kwa unaweza kuona
Na mtoto umepata mwaka gani? Na mtoto umepata mwaka gani?
mtoto wangu sasa hivi anaelekea miaka 3.
Kwa hiyo umeoa 2015 ndio umeoa.
Mwishoni.
15.
Na napiga 2015, nimeoa 2015 mwezi wa 11 mwishoni, uko ni kama 2016. Unashangaa, yaani nini kinakushangaza kwamba watoto ni wachache?
Miaka 6 kama sio 7 hapo. Naona watoto ni wachache, hiyo spidi ndogo mtumishi.
Hapana, ni mpango tu, mpango mkakati.
Hiyo ni serikali yenu.
Tutazaa tu kwa sababu bado ni vijana. Unaona, kwa ninachozungumza ni kipi, kwamba ukiona flow yangu ya huduma kuanzia 2016 mpaka leo, unaona increment, sio decrement. Kwa hiyo unaweza tu kujua kwamba okay, mtumishi, ingawa sisemi kwamba wanaopungua ni kwa sababu ya ndoa zao, lakini nazungumza mchango wa mahusiano kwenye ndoa ukiwa mbaya, ambavyo unaweza kufanya huduma yako kukaa vibaya kwa mtu mwingine. Lakini kuna watu wengine ni strong, lakini mimi ndoa yangu iko salama, tunaishi vizuri, mke wangu ananielewa. Ko
Hongera sana.
I'm happy.
Kwenye gospel kuna changamoto nyingi sana, Mgogo. Kumekuwa na vitu ambavyo tunavisikia sio vizuri, na vingine wakati mwingine vinaweza vikamkasirisha Mungu. Mfano, nasikia kuna watu wanasagana kwenye gospel, lakini pia ni waimbaji, lakini pia nasikia ndoa zinakufa, watu wanaachana, hasa waimbaji. Kwa mtu ambaye hawajui waimbaji, anaweza akawatupia mawe na kuwasema sana pasipo kujua hawa ni sawa na makuhani walioko ni madhabahu, kwa maana ya wachungaji. Ukisikia jambo kama hili kwako, huwa linakupa tafsiri gani?
Ni swali la huzuni, na swala la mahusiano kwa kweli ni tete, na linaonekana tete kwa sababu sisi ni watu wa media, watu ambao tunaonekana. Kwa hiyo ingawa ndoa zipo nyingi zinazosumbua, ila kwa sababu ni za watu wasioonekana. Sasa kwa sisi ambao tunaonekana na ambao watu wanategemea mambo yakae vizuri, kwanza ujue shetani hapendi tuwe na ushuhuda mzuri kwa jamii. Kwa sababu sisi mtaji wetu kwenye gospel ni ushuhuda wa maisha yetu. Ni tofauti na secular music ambayo ili nitoke nahitaji kiki. So naweza nikafanya hata tukio moja la ajabu tu, ili mradi watu wananizungumzia, hata la kijinga likanivumisha. Lakini huku kwetu sisi unahitaji ushuhuda mzuri. Sasa ushuhuda mzuri ni kitu ambacho kitakufanya watu wakupokee. Sasa shetani lazima aanze kuharibu huku nyuma. Kwa kama ni kwenye mahusiano ya ndoa, ataona kama kuna mmempa nafasi shetani, basi anaweza kuharibu hapo. Lakini niseme dhambi ya kusagana na mambo mengine kama yanafanywa sijui, na kama wapo wanaofanya watumishi hao, basi Mungu awarehemu. Tujitahidi kufukuza dhambi, tusiwafukuze wao, kwa maana ya kwamba tukiona wana mapungufu tuwaombee. Lakini mimi ninachokiona Jimmy ni changamoto ya kuishi na mtu mwenye kipawa kwenye ndoa. Mfano, Namna ambavyo mke mwenye kipaji anapaswa kuishi na mume ambaye hana kipaji. Namna ambavyo mume ambaye hana kipawa amemuoa mke mwenye kipawa. Hatuna semina elekezi za mahusiano ya aina hii. Huyu mtu ataishije na huyu? Wakati huo amuone kama mke na amuone kama mtumishi. Na huyu mke awe ni mtumishi na pia nafasi ya kama mke I maintain. Nadhani balancing hiyo imekosekana. Ni swala la mafundisho. Ukitazama ndoa nyingi ambazo zimevunjika, ukienda kufuatilia story utagundua huduma ilikuwa ni chanzo. Kuna mmoja alishindwa kubalance kwamba awe ni mke au mume, na hapo patenganishe awe ni mtumishi. Wengi wanaleta utumishi mpaka nyumbani. Mimi kwa mke wangu sio mwimbaji, wala sio superstar, wala sio maarufu. Mimi kwa mke wangu ni rafiki, ni kijana tu anaitwa Ima, na wakati mwingine anaita Ima, anaweza kaniita Oya. Mke wangu hahitaji kusema ndio mtumishi, oh haleluya. Tutaharibu ndoa. Sasa ukichunguza huku ndani wengi wanagongana. Mimi nimeshuhudia, sitasema kwa sababu baadhi ya ambao nimeshuhudia ndoa zao zimepitia changamoto kama hiyo, walikuwa ni watu wangu wa karibu. Na nikitazama story nagundua kabisa hapa yule alifanya kosa, huyu alikosa maarifa namna ya kuishi na huyu kama mtu mwenye kipawa hiki. Ni hatari. Angalia hatari iliyokuwepo kati ya Yusufu na kaka zake, namna walivyokuwa wanaishi kama mdogo wao na kama mtu mwenye kipawa. Kulikuwa kuna changamoto. Angalia naye Yusufu alivyokuwa. Kuna makosa naye Yusufu alikuwa anayafanya. Uwezo ukawa na ndoto kubwa, we unasimulia simulia tu watu, tena we ni mdogo kiumri. Pili,
Sio kwamba labda umaarufu unawalevya.
inawezekana ni sababu. Sasa hata hiyo sababu ni kukosa maarifa, kwa sababu si wote ambao ndoa zao zimevunjika. Kwa tujiulize wale ambao bado wako kwenye ndoa, nini kinawafanya wakae?
Nitayainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi mimi? Nitakiinua kinywa changu nilitaje jina lako, na nguvu zangu bila wewe si kitu. Msaada wangu ni katika wewe, usiniache nipotee. Msaada wangu ni katika Mungu, usiniache nipotee.
Chomoza, a hub